Yaani nimefurahi sana kwa kuitika wito wangu aisee. Kwanza vipi, hebu niambie hali yako inaendeleaje Recho?
Hali yangu iko sawa tu. Nenda direct kwenye shida yako, maana sina muda wa kupoteza na wewe hapa.
Du, sasa mbona unakuwa mbogo aisee kabla sijakwambia jambo langu? Ukilijua utawaka kiasi gani sasa ndugu yangu? Hebu punguza kwanza jazba.
We nondo we, naona huna cha kuniambia, napenya mimi.
Jamani, usiondoke bwana. Unajua mimi nilikuwa nataka kukuambia nini jamani? Sasa nisikilize nikuambie. Nilikuwa nataka kukuambiaje Recho, mimi nakupenda. Na ukinikubalia hapa hivi nataka uwe mke wangu kabisa, mama wa watoto wangu, nikuweke nyumbani. Hiyo unaionaje?
Nyoo, tena uishie hapo hapo. Hivi ukiniangalia mimi juu mpaka chini naendana na wewe?
Acha kunifanyia hivyo jamani Recho, wewe nikubalie tu kwanza.
Kwanza ngoja nikupe makavu live wewe. Mwanaume mwenyewe umepoa kama mlenda. Haya, kutongoza kwenyewe huwezi. Hivi mfano hapa nikajitoa ufahamu nikajifanya chizi kabisa, haya nikakubalia, hivi wewe utanipa nini?
Kwa mfano ukinikubalia nitakupa vitu mbalimbali kama vile chips, soda, hela na vitu vingine vingi tu. Wewe ukinikubalia mambo yatakuwa safi.
Taja vyote ili unishawishi. Hivyo vitu vingine ni vitu gani?
Ah, mimi nishachoka bwana. Kwani lazima nivitaje vyote? Mimi nishakwambia nitakupa hivyo na vitu vingine. Wewe ukikubali utakuja kuona mwenyewe mambo yatakavyokuwa mazuri. Sasa ukianza kuniambia nianze kutaja vyote, kwanza hapa penye nishachoka hata kuongea.
We pila kweli, kwa staili hiyo utazeeka bila mke.